So what's good? This video is special to all my ladies. Malaika. Mi nawaita malaika. I mean, watu wazuri ambao wametoka nchi tofauti tofauti Afrika, they're outside of Africa. Wameacha familia zao. Pull up like a convoy. All my ladies, pull up. That is homie. Turn up team. So it's like, I just want to tell you this, there's no party like my party. You feel me? So party mode activated. If you don't like my camera, just say it. I'm going to do that shit on time. Feel me? Who's Gucci? Wow, they're outside kuhustle, kutafuta njia how to penetrate and take care of family. You feel me? So it's like, you're amazing and doing very good job, and I'm so proud of you. It doesn't matter kwa unafanya kazi gani, as long as unakula, unaamka asubuhi, you're living good life, you take care of your family, you're amazing human being. You feel me? It doesn't matter what they want to say. If they tell, oh, unakaa su Malaysia, unakaa su China, Nigeria, sijui you are beach, sijui unajiuza. Kwambia unajiuza, ambia yes, I'm selling myself so expensive. That's why I'm living good life. Eh? Get a middle finger. You are amazing. And what?
Fries and turkey.
Jollof rice and turkey.
Yes.
See, I'm going to eat. Calculate. If you finish, I'll be there.
250, 250.
This is 100, that's 300.
My food is very amazing. I have tasted, especially jollof rice and turkey. Crazy, man. Niko na malaika.
Hey, Malaika wewe.
Big boy, what you trying to do, nigga?
Hey, DJ.
DJ Lema.
Something tonight. If you don't think you're home, man, I hold is home. I hold something.
Brother, you so much. So what's good? This video is special to all my ladies. Malaika. Mi nawaita malaika. I mean, watu wazuri ambao wametoka nchi tofauti tofauti Afrika, they're outside of Africa. Wameacha familia zao. Pull up like a convoy. All my ladies, pull up. That is homie. Turn up team. So it's like, I just want to tell you this, there's no party like my party. You feel me? So party mode activated. If you don't like my camera, just say it. I'm going to do that shit on time. Feel me? Who's Gucci? Wow, they're outside kuhustle, kutafuta njia how to penetrate and take care of family. You feel me? So it's like, you're amazing and doing very good job, and I'm so proud of you. It doesn't matter kwa unafanya kazi gani, as long as unakula, unaamka asubuhi, you're living good life, you take care of your family, you're amazing human being. You feel me? It doesn't matter what they want to say. If they tell, oh, unakaa su Malaysia, unakaa su China, Nigeria, sijui you are beach, sijui unajiuza. Kwambia unajiuza, ambia yes, I'm selling myself so expensive. That's why I'm living good life. Eh? Get a middle finger. You are amazing. And what?
Fries and turkey.
Rice and turkey.
Yes.
See, I'm going to eat. Calculate. If you finish, I'll be there.
250, 250.
This is 100. That's 300.
The food is very amazing. I have tasted, especially jollof rice and turkey. Crazy, man. Niko na malaika.
Hey, malaika wewe.
Big boy, what you trying to do, nigga?
Hey, hey, DJ.
DJ Lema.
Try out something tonight. If you don't think you're home, hold back. I want is home. I want something.
Amerogwa au ni mapenzi ya?
Sasa hiyo mtafute yeye mwenyewe, hiyo atakuwa mzuri zaidi kukujibu kama amerogwa au ni mapenzi. Sababu mimi simjui Harmonize, yani namuona kwenye TV tu, yani sijui chochote kuhusu mambo ya Harmonize. Yes.
Hiyo ngoma ya Meja Kunta, Kingwendu na wewe, mmetumia muda gani kurekodi mkiwa studio? Kwa sababu najua ukikutana wewe na Kingwendu, yani hapo katikati hapo lazima yani jokes nyingi sana.
Ilikuwa ni project ya zaidi ya masaa 24. Tuliingia siku ya kwanza kuanzia asubuhi, tukakesha mpaka asubuhi, tukawa bado hatujamaliza, tukapumzika, tukarudi tena, kuna vitu tukabadilisha, tukashirikiana uzuri. Studio ilikuwa wasanii wengi wengi, kina Tunda nani wote wakatusupport hivi na hivi na hivi. Kwa ni project ambayo na wasanii wengi nyuma wamechangia mchango hadi tumejiridhisha kwamba hii iko tayari.
Muziki nao siku hizi una mambo mengi sana kwenye muziki kakangu. Sijui kama utaweza. Machaa wengi.
Mimi nauweza, kigumu kwangu ni Kiingereza tu. Lakini vibakia vyote naviweza.
Machaa wengi sana. Hivi ikitokea kwa mfano mtu ambaye anakusupport wewe kwa muda mrefu sana kutoka kwenye Kipupwe mpaka Mkojani, alafu mwisho wa siku akaja akakuacha akaenda kushabikia sehemu nyingine. Tumeona kwa ndugu yetu H Baba alikuwa na support upande wa pili kule kwa Harmonize sana, lakini siku hizi karudi tena huku kwa Diamond. Wewe vipi kwako?
Sasa hiyo sasa tumuulize labda H Baba mwenyewe. Yaani kinachomhusu H Baba ni H Baba. Kinachonihusu mimi ni mimi. Kwa sababu kama ulivyonitafuta mimi H Baba naye ukimtafuta unampata, unamuuliza. Bwana H Baba kuna hili kuna hili. Bwana wewe sijui Harmonize kuna hili kuna hili. Wote si wasanii tunaishi Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike.